Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa na habari kemkem kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Leo nikiwa na taarifa kutokea katika viunga vya klabu ya Young African msimu wa 2024/2025. Kuna taarifa kuhusiana na wachezaji wa kimataifa ambao ndani ya klabu ya Yanga Sports Club wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri, yani wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Yanga. Nisikilize mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya Yanga, lakini pia na wale ambao wanasajiliwa, zikiwa ni taarifa ambazo Yanga Sports Club wamefanya hivyo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa 2024/2025 au msimu ambao tunaenda kuanza hivi karibuni. Usisahau kwamba TFF, yani Tanzania Football Federation, walitoa taarifa kuhusiana na masuala ya kiusajili msimu wa 2024/2025 na wakasema muda ukifika wa dirisha kufungwa kutakuwa hamna la ziada. Wachezaji wa kimataifa ITC zao ziwe zimekamilika. Yanga Sports Club ni jambo ambalo wanalifanya kwa kina, maana kuna misimu iliyopita walienda kushiriki michuano ya kimataifa ikiwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa nyota wa kimataifa zikiwa ITC hazijafika na wachezaji hao hawakuonekana katika baadhi ya michezo. Sasa Yanga ni jambo ambalo wanalizingatia sasa kwa sasa kuhusiana na usajili wa wachezaji wa kimataifa pamoja na wachezaji wa ndani. Ndio jambo kubwa ambalo tunalizungumzia leo. Nitakutajia orodha ya wachezaji ambao ni wa kimataifa wanaopewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Yanga, wale wanaosajiliwa na wale ambao wanaongezewa mkataba. Nikipitia ripoti ya moja ya wanachama wa Yanga ambaye ameelezea swala la ripoti kutoka kwa kocha wa klabu ya Young African Miguel Gamondi kuhusiana na wachezaji ambao wanaongezewa mikataba, waliosajiliwa, walio katika rada za Yanga, basi nitaomba unisikilize vizuri. Kwanza tuambie wewe ni shabiki wa timu gani ya hapa Tanzania? Ni Simba, Yanga, Azam au Coastal Union? Na tuambie unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi na unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo yapi? Nikitazama huyu anaitwa Kinega Yanga anasema hivi: baada ya Miguel Gamondi kukabidhi ripoti ya uongozi kwa klabu ya Yanga Sports Club kuhitaji kusajiliwa wachezaji watano msimu huu. So Yanga wachezaji watano wanakwenda kusajiliwa msimu au ujao, tunaweza kusema hivyo, na baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao wanaongezewa mikataba. Mpaka sasa uongozi wa klabu ya Yanga umeanza mazungumzo na wachezaji hao. Sasa hapa twende kutazama wachezaji ambao wanawindwa na Yanga na wengine ikiwa tayari katika orodha hii washasajiliwa. Tukitazama wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga hadi sasa, yuko Prince Dube, kuna Shadrack Issa Boka na wengineo, lakini pia na taarifa zingine zikihusisha wakina Chama. Tukitazama ambao tayari Yanga Sports Club walikuwa wamewaweka katika rada zao, kuna Beno Kakolanya ambaye alikuwa ni goalkeeper wa Singida Fountain Gate, huyu akija kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye naye anarudi Singida Fountain Gate. Kuna Yusuf Kagoma, huyu naye alitokea Singida Fountain Gate na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa na timu ya Simba, lakini Yanga wakafanikisha usajili wake. Mchezaji wa tatu anaitwa FRANCK CARLOS ZOUZOU, huyu anatokea ASEC Mimosas. Kuna Seji Poku kutokea ASEC Mimosas na kuna Khanyisa Mayo kutokea Cape Town, lakini pia kuna na Prince Dube na wengineo wakina Chama, kuna Shadrack Issa Boka na wengineo. Lakini wachezaji ambao wamemaliza mikataba ndani ya klabu ya Yanga Sports Club na wanatarajiwa kuongezewa kama ikiwezekana, basi kuna Didi Diarra Djigui. Didi Diarra Djigui amemaliza mkataba ndani ya Yanga, kilichobaki ni kuona akiongezewa kuendelea ndani ya klabu ya Yanga. Na nitakwambia ni kipi ambacho alikisema Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young African, kuhusiana na wale wachezaji ambao anawahitaji. Lakini pia kuna Bakari Nondo Mwamnyeto anamaliza mkataba, taarifa za kuongezewa mkataba bado zipo, lakini pia na taarifa za kuondoka Yanga zipo. So hapa tunachosubiri ni kuona uongozi utasema lipi. Je, watamuongezea mkataba au wataamua kuachana naye? Na taarifa nyingine zikiwa kwamba anakwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walimuinda akiwa Coastal Union, lakini akachagua kuchezea klabu ya Yanga. Kuna Clement Mzize. Clement Mzize naye anamaliza mkataba ndani ya Yanga naye, lakini yuko katika mazungumzo na club. Naweza nikasema hivyo, na Yanga kipindi hiki hawezi kuachana na Mzize kulingana na uwezo na performance yake kiwanjani, kwa hiyo ataongezewa mkataba. Mchezaji mwingine ni Steven Aziz Ki. Uwezo wa Aziz Ki unafanya Yanga kwamba Wawe na wasiwasi kama wasipomwongezea mkataba basi atachukuliwa hata na watani zake wa jadi. Japo zipo timu mbalimbali ambazo zimetuma ofa kwa ajili ya kuhakikisha zinachukua saini ya Aziz Ki, lakini Aziz Ki bado inadaiwa anaweza kaendelea kuitumikia YANGA misimu miwili ijayo. Na mchezaji mwingine ni Nickson Kibabage. Hiyo ni orodha ya wachezaji ambao wanaongezewa mikataba ndani ya YANGA wakiwa watano: Didi Diarra Djigui, Nickson Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize, Didi Diarra Djigui pamoja na Steven Aziz Ki. Lakini katika wale wanaosajiliwa nadhani nimekupa taarifa. Wanaosajiliwa kuna Yusuf Kagoma, Beno Kakolanya, FRANCK CARLOS ZOUZOU, Serge Pokou, kuna Khanyisa Mayo pamoja na Prince Dube, kuna CLOUTUS CHAMA, kuna Chadrack Issa Boka. Ni wachezaji wengi ambao YANGA Sports Club inakwenda kuwasajili. Kuna wa kimataifa pamoja na wachezaji wa ndani. Story ni nyingi sana sana. Naweza nikasema miongoni mwa wachezaji ambao YANGA Sports Club kama wasipomuongezea mkataba litakuwa pigo kwa mashabiki ni Steven Aziz Ki, ikiwa naye kuna hatihati aongezewe mkataba au asiongezewe mkataba. Lakini tukitazama kauli ya rais wa klabu ya Dar Young African Engineer Hersi Said, alisema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kwa upande wa YANGA na ambao watahitajika ndani ya YANGA wataongezewa mikataba, basi tunakuja kutazama mchezaji kama Steven Aziz Ki. Japo YANGA kumchukua Chama ambaye anaweza kucheza kama Aziz Ki inaweza ikawa ni sababu ya YANGA kuamua kumuuza, lakini kuuza kwa bei kubwa zaidi. Lakini mchezaji anayemaliza mkataba usipokuwa makini anaweza kaondoka kama free agent. So swala ni kubwa sana la CLOUTUS CHAMA kujiunga na YANGA, lakini pia na swala la Steven Aziz Ki kugomea kuongeza mkataba na YANGA limekuwa ni swala ambalo limechukua sura kubwa sana hapa ligi ya Tanzania. Usisahau msimu uliopita 2023 2024 aliyekuwa top scorer ni Steven Aziz Ki. Amekuwa the best, amefanya vyema. Tunakuja kutazama wachezaji kama Mzize wanaenda kuongezewa mkataba au kutokuongezewa mkataba, lakini asilimia kubwa ni kuongezewa mkataba. Ni mchezaji ambaye amecheza vizuri sana katika eneo lake, aliletewa Joseph Gede, lakini ukitazama bado Gede amekuja kufanya vizuri mwishoni wakati ligi inamalizika. Lakini before ya hapo naweza nikasema Mzize alikuwa the best. Huyu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, lakini pia ni mchezaji mzao, ana nafasi ya kuendelea kuongeza mikataba mikubwa zaidi. Hawezi kuongezewa mwaka mmoja au miwili, anaweza kaongezewa hadi mikataba, anaweza kaongezewa hata miaka 4 ili aendelee kuitumikia klabu ya YANGA. Katika tetesi za usajili mambo ni mengi sana, lakini kwa Bongo One Media tutakuletea yale ambayo yana ukweli na uhakika. Utakuwa una yapi kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea katika masuala ya kiusajili? Langu jina as presenter ni Hamad wa Bongo One Media. Nyuma ya kamera kuna director Samuel. See you next time. Bye bye.